Oh yes, oh yes. Good morning, good morning. Praise the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu na asifiwe asubuhi ya leo. Karibuni, karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Happy new month, happy new month of February. Uko namna gani? Uko namna gani mahali popote ulipo? Nafurahia sana kupatana nawe asubuhi ya leo, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, ametembea pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Nami asubuhi ya leo nachukua fursa hii ili nikukaribishe na nikuambie karibu sana, na Mungu akubariki na akuinue sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, mahali popote unanitizama kutoka, karibu sana, na ujisikie ukiwa huru na ujisikie ukiwa mahali ambapo panafaa katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu nafahamika kama Pastor Sammy Mwangi. Nampenda Bwana na mimi ni mshuhuda ya kwamba yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu wa kweli na ni Mungu ambaye anafanya matendo makubwa. Na kwa hivyo kila siku na kila wakati huwa tunapatana, huwa nakwambia tuko na sababu nyingi sana za kumwambia Mungu ni asanti na za kukaa tukirecognize ya kwamba ni matendo ya Bwana ama ni Mungu tu amefanyika ili ukaweze kuwa uhai siku ya leo na ukawe vile ulivyo jinsi ulivyo asubuhi ya leo. Na kwa hivyo ikiwa ni mwezi wa pili katika mwaka huu wa 2025, I can tell you my sister, I can tell you my brother, siku nazo zinaenda kuenda. Juzi tu tumeanza mwaka na saa hii tumeingia mwezi wa pili. Jameni, times are not the way they used to be. Mi sijui nani aliona hivyo. Mwaka unakimbia kukimbia, lakini kwa yote nashukuru Bwana kwa sababu yako, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu pia ameweza kutembea pamoja nawe, amekuwa pamoja nawe katika huo mwezi wa Januari. Na tuko na kila sababu asubuhi ya leo ya kurecognize mkono wa Bwana na matendo ya Bwana katika maisha yetu. Na nimekuja hapa kabla tuweze kuingia katika neno ili niweze kukufahamisha ya kwamba katika huu mwaka wa 2025 ni kweli tutatembea safari ya kutafuta ukweli, na ukweli unapatikana katika maandiko matakatifu. Ni ukweli tutatembea kwa njia moja, kujitia nguvu. Unajua ni vizuri, sometimes it is good to encourage yourself. It is good to know that you don't live on your own. Kuna Mungu ambaye amefanyika, ambaye amefanya ukaweze kusimama na ili ukaweze kushuhudia makuu yake. Na kwa hivyo asubuhi ya leo I feel that it is good that God has given us this opportunity. Na mahali popote unaponitizama kutoka, wacha nikuhakikishia ya kwamba katika huu mwaka kutakuwa na mabadiliko kadri na imani yako. Unajua every end of year na wakati tuna usher in every new year, there are a lot of prophecies. Na kuna kitu kimoja nilikuja kuelewa ya kwamba, ndugu na dada zangu, ya kwamba prophecies are activated by actions of faith. So unaweza tabiriwa lakini yanakosa kutimika ama kutimilika kwa sababu kuna kitu ambacho haujafanya. Praise the name of the Lord. And so we need this opportunity to activate our faith, to activate kile ambacho Mungu amekifanya na kile Mungu amekusudia katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. And today and this morning I have come to tell you that God will take care of you. In the year 2025, indeed, God is a faithful, He is faithful. He is going to take care of you. He is not a man that he should lie. And whatever he says, indeed, it is the truth, and it is the truth of the that you can even attest through his word, because he is a faithful God. And so this morning, as we go forth to pray, I want you to, if you're on the side of TikTok, hakikisha ya kwamba umetap tap the screen, hakikisha ya kwamba hii live haijaanguka, tukawapate hao wengine. Wewe unaingia, ukiingia tu tap tap that screen, kama uko upande wa TikTok, it doesn't cost you anything. Wale mko upande wa TikTok, hakuna kitu unatumia, ni kidole tu kuguza hiyo screen yako ili hiyo live isiweze kuanguka. Nawe wale wako upande wa Facebook, tuhakikishe ya kwamba tumeweza kutag our friends along in the comment section, and I know the Lord is going to bless us in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua. Nasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, wewe uliye mwaminifu kila siku, kila wakati, wewe ambaye haubadiliki, wewe ambaye unatenda matendo ambayo wanadamu hawawezi wakafanya. Asubuhi ya leo tumekusanyika mahali hapa tukiwa na wateule wako, ewe Mungu wangu na Baba yangu, tukiwa na mahitaji ndani ya mioyo yetu, wengine tukiwa tumebeba mizigo, wengine tukiwa na magonjwa ambayo yametusinya, wengine tukiwa na madeni ambayo yamefanya mioyo yetu ikakose amani. Lakini asubuhi ya leo, wewe uliye mwaminifu kila wakati, tunakutumainia ya kwamba unaenda kushughulika katika kila hali na katika kila jambo, katika kila maisha na katika kila moyo, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunakaribisha uwepo wako na nguvu zako na Roho wako Bwana kaweze kushuka asubuhi ya leo na kutenda matendo kadri na mapenzi yako Baba, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja na aseme amen and amen and amen. In the interest of time, in the interest of time, nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu anaenda kushughulika katika maisha yako na katika kila jambo. He is faithful and he is going to take care of you. Unajua, wacha nikuambia asubuhi ya leo, kama unanipata mara yako ya kwanza, kile nimekuja kujua, wakati tunakaa kwa Mungu tukiwa tumeamini, wakati tunakaa kwa Mungu tukiwa tumefuatilia na tukiwa tumesimama kwa ukweli, kuna yale ambayo yanafanyika, kuna faida nyingi. Lakini Wakristo wengi wamejipata katika njia panda kwa sababu kidogo wanataka kusimama pande ile na wanataka kusimama pande hii. Na kwa hivyo kama ungetaka kufurahia ndani ya wokovu, ni lazima ukaweze kuzama, ukaweze kuingia ndani, ukaweze kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Let it be that you have trusted God in your situation, you have trusted God with your life. You are not divided, you are not there. Hauko pale kumwaibisha Mungu. Na maandiko yanasema hivi, yakiandikwa na mtumishi wa Bwana Daudi katika kitabu cha Zaburi. Najua hii inakuwa kama tu memory verse, wakati mwingi hili neno tunaweza lisoma even off head. And the Bible says, because the Lord is my shepherd, I have everything I need. He lets me rest in the meadow grass and leads me beside the quiet streams. He gives me new strength. He helps me to do what honors him the most. Even when walking through the dark valley of death, I will not be afraid, for you are close. For you are close beside me, guiding all the way. You provide delicious food for me in the presence of my enemies. You have welcomed me as your guest. Blessings overflow. Your goodness and unfailing kindness shall be with me all the days of my life, and afterwards I will live with you forever in your home. Some versions, they say, you set a table for me before my enemies. And your goodness and love shall follow me all the days of my life, and I shall live in the house of the Lord forever and forever more. And as I speak this word this morning, that God is going to take care of you. Indeed, it is true. Na wakati tunapo tafakari hiki kifungu ambacho nimesoma asubuhi ya leo, tunapata ya kwamba huyu ni mtu ambaye walimtembea na Mungu, kama vile siku ya leo wewe ndugu yangu na dada yangu umeamua kutembea pamoja na Yesu. Na katika kutembea kwake akafika mahali akaelewa ya kwamba huyu Mungu pekee ndiye ulinzi wako, huyu ndiye anayenilinda, huyu ndiye anayenishughulikia. And so when I tell you this morning that God is going to take care of your needs, God is going to take care of your problems, God is going to take care of your sicknesses, God is going to take care of your debts. Indeed, it is true. The Bible says, because the Lord is my shepherd, I have everything that I need. So for you to be taken care of by God, you need to make God your shepherd. You need to make God your friend. You need to make God your dependent, or where you depend from. Praise the name of the Lord. And the Bible says, after you make the Lord your shepherd, he will let you rest in the meadow grass, and he will lead you beside the quiet streams. So it all starts, this business, it all starts where we give our lives to Jesus. And we allow Jesus to take the wheel, to take the steering wheel, and to control our lives. We are living at such a point in life where people want to be in church and they also want to be in the world. Praise the name of the Lord. And this is where we are getting it wrong, my brother. This is where we are getting it all wrong, my sister. Because God says, I am a jealous God. I don't share my glory with anyone. So today, I have come here as a prophet of God to tell you that God is going to take care of your everything. God is going to take care of you in this month of February. He will not only take care of you in the month of February, He will take care of you as you continue with your life, as you continue with your everything, because He is a faithful God. But there is a condition. How do we want to be taken care of by a man that we don't want to subscribe fully to? How do we want to be taken care of? How do we want to be protected? But we don't want to sink into this the life of holiness. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Daudi akaelewa ya kwamba ili nikaweze kuyafurahia matunda ya wokovu, ni lazima nikamfanye Mungu kuwa mchungaji wangu. Naye wakati tunapomfanya mchungaji wa maisha yetu, He takes care of everything. He takes us and He makes us have a rest in this life. Sometimes we are having a lot of struggles in this life, not because our God is not faithful. We are having a lot of struggles in this life, a lot of pain, a lot of regrets, not because our God is not faithful. It is because we have not allowed God to be fully in charge in our lives. Praise the name of the Lord. He continues to say, He helps me to do what honors Him the most.
So for God to be there and take care of us, we must allow him. We must honor him. We must make sure that our lives are how we live and how we conduct our business. It is in the honor of our God. Vile tunavyoshughulika, yale ambayo tunayofanya, maisha yetu, matendo yetu na mienendo yetu inaingiliana na inalingana na kulingana na mapenzi ya Bwana. Or do we just want to enjoy the blessings of the Lord, but we are not ready to pay the price? Bwana Yesu na asifiwe. He continues to say, even when walking through the dark valley of death, I will not be afraid, for you are close beside me. Doing what? Guarding me, guiding me all the way. So sometimes I speak and I share with people on this platform. And I tell them, my brother, my sister, kindly kubali kupeana maisha yako kamili katika Bwana. Wacha kupeana maisha yako nusu. Wacha maisha yako yakawe ushuhuda wa ukweli ya kwamba huyu ndugu, ya kwamba yule dada amekubali na amepeana maisha yake kamili. Why? When we allow Jesus to be fully in charge of our lives, even if we will be walking at those most critical moments, he equated the situation. He tried to describe this situation. I don't know whether you have ever imagined or tried to figure out about this verse, that when walking through the dark valley of death, kuna wakati unatembea unafika katika hii maisha, unaona hapa nimefika mwisho na hapa ni kifo changu. Lakini kumbuka, my brother, my sister, if you have made God fully in charge of your life, you have nothing to worry, you have nothing to fear, you have no regrets, because you know God will be there. In fact, the version that I'm reading puts it more simpler, that for you are close beside me. So we are the people who move away from God. We leave him because if we decide to make him our shepherd, he there in the field. Poleni watu wa Facebook. Na tunafanya maisha yetu. Sorry for the interruption. Sorry for the interruption, network. Kidogo inaenda hivi, inarudi vile. Lakini I hope you're there and you're getting me. Praise the name of the Lord. So Daudi akadescribe this situation ya kwamba kuna wakati tunafika tunajipata katika giza ya kifo. Giza ya kifo ni mahali unaona hapa, Mungu usipokuja mimi naenda kuangamia. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini shida inakuwa hii, tumekataa kumpatia Mungu maisha yetu, tumekataa kutembea na Yesu. Tunaenda kanisani tunaimba tu peke yake, kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda. Inabaki tu kuwa maneno. Bwana Yesu na asifiwe. Inabaki tu kuwa maneno, na inabaki kuwa maneno namna gani? Sisi hatutaki kufanya kulingana na vile Mungu mwenyewe angetaka tukafanye katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. So we need to allow God. Poleni sana watu wa TikTok, I hope tumeweza kurudi tena. Network inaenda halafu inarudi, but I think we are back there. So if you want God to take care of you, then you have to fully submit. Isibaki kuwa maneno kama vile nimesema, tunasema kutembea na Yesu, mimi napenda.
Lakini maisha unayoishi yamegawanyika. Leo uko kwa Yesu maana ni Sunday, kesho uko katika maisha ya dunia. Praise the name of the Lord. Wewe mwenyewe usipojielewa, wewe mwenyewe usipoangalia maisha yako vizuri, Bwana Yesu na asifiwe. Usipoyaangalia maisha yako vizuri na uelewe ya kwamba Mungu ni yeye anayekushughulikia, then mambo yako yataenda mrama. So if we want God to take care of us, then we must be willing to fully submit to him, because he is a faithful God. He is not a man that he should lie. Bwana Yesu na asifiwe. Daudi akasema, you provide delicious food for me in the presence of my enemies. Other versions, they say, you lay a table for me in front of my enemies. The reason why we are living lives of regrets nowadays, we want to live a divided life. And I want to tell you, my sister, my brother, this is where we get it all wrong. If you want God to take care of you, like I have come to tell you this morning, you have to fully submit. Lazima maisha yako yazame ndani ya Bwana. Tembea na Bwana kukiwa usiku. Tembea na Bwana ukiwa mahali hata hujulikani na watu. Tembea na Bwana kukiwa mchana. Wacha Bwana akashuhudiwe hata katika maeneo ya kazi, mahali unapofanya kazi. Wacha Bwana akashuhudiwe hata katika mahali unapoishi. Wacha watu wakaelewe ya kwamba huyu ndugu, huyu dada anatembea ndani ya Yesu, na bila shaka huyu Mungu atayashughulikia mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. He continues to say, you have welcomed me as your guest. Then blessings overflow. Sisi ndio tunaenda kutafuta kwenye hakuko. Sisi ndio tunaenda kutafuta kwenye hata hatutapata. Listen to me and listen to me carefully. Bwana Yesu asifiwe. If you submit fully, God will take care of you. He concludes this chapter by saying, your goodness, hello, and unfailing kindness shall be with me all of my life, and afterwards I will live with you forever in your home. I usually tell people, and I think this is a conviction that came to me after walking with Jesus for some time. Hata siku ya leo kukitoka nabii biguni akuje aseme hakuna kuenda biguni, bado mimi nitaendelea kusimamia wokovu, maana katika wokovu nimeona faida. Katika wokovu ninaweza kuhesabu mazuri. Nimeangalia watu ambao maisha yao yamepotelea katika maisha ya dunia. I would not even wish even one day to find myself out of Christ. Bwana Yesu na asifiwe. As God is saying, I am ready to take care of you, then allow God to be your shepherd. You are there. You have not given your life to Jesus Christ. This is your moment. This is your time. If you want God to take care of you, man of God, you want to tell me God does not take care of people who have not given their lives to Jesus? I mean, if you want to be assured, if you want an assurance of you being taken care of, start by fully submitting to Jesus Christ. Bwana Yesu na asifiwe. Maana hapo ndio kila kitu kinaanzia. And so today, being the second day of the month of February, and being a new month, I Want to prophesy over your life, but there is a condition. If you allow Jesus to take the wheel of your life, then God will take care of you. God will take care of your debts. God will take care of your sicknesses. God will take care of your problems. God will take care of your everything in Jesus' name. Tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kutamani kutembea na Bwana, na bila shaka maisha yetu yatakuwa na utofauti. Wacha na tukaweze kuomba. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetuambia ya kwamba unaenda kutushughulikia. Asante pia kwa ufunuo wa hili neno ya kwamba Bwana ndio tukaweze kushughulikiwa na wewe. Lazima tukakufanya mchungaji wa maisha yetu. Naomba kwa ajili ya mmoja ama wawili ama watano wanaonitizama asubuhi ya leo na wale wengine watakaoingia baadaye, Bwana, ya kwamba ukawasaidie kukubali ukawe mchungaji wa maisha yao, nawe Bwana ukaweze kushughulikia kila hali na kila jambo katika maisha yao Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Wewe uliyesema wale tumebeba mizigo na tukailete kwako, asubuhi ya leo Bwana tunaleta kila ombi na kila tamanio la mioyo ya watu wako Baba, ukaweza kukutana na hitaji hili Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye Daudi alisema, you are a God who answers prayers. Lord, I can attest that you are a God who answers prayers because you have ever answered mine. And this morning I want to bring every request unto you and to the throne of mercy for every brother and for every sister who is watching from wherever they are watching from in every corner of this world, oh God. The Lord, you may meet them at the point of their needs. Katika jina la Yesu Kristo, kuna wenye wamefinyika na madeni, kuna wenye wamesinyika na magonjwa, kuna wenye Bwana wamekosa amani kwa sababu ya mambo ambayo imewasukuma. Naomba asubuhi ya leo, wewe Mungu uliye mchungaji wetu, ukaweze kushuka katika maisha ya yule mwanamke, ukaweze kushuka kwa ile maisha ya huyu mwanaume, ukaweze kushughulikia kila hitaji na kila kilio katika jina takatifu la Yesu Kristo. In this month of February, Lord, we want to agree with your word that you are going to be our shepherd, even at those most critical point of our lives. Our Father and our God, you are going to walk with us. You are going, my Father, to protect us in the mighty name of Jesus. Ninakuinua, ninakushukuru Bwana, hata kwa ajili ya maisha yangu na maisha ya mke wangu, maisha ya wazazi wetu, maisha ya wale tumezaliwa pamoja na wao. Bwana ukawashughulikie, Bwana ukashughulike, Bwana ukashughulike katika jina takatifu la Yesu Kristo. Wewe ndiye tunayetumainia, wewe ndiye tunayegojea hata mahali hapa Baba. Ninaomba uwepo wako na kibali chako kikaweze kutawala ulinzi wa malaika wako usiku na mchana. Ninatangaza ya kwamba Bwana wewe ndiye mfalme wa maisha yetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Watu wawili, watu watatu, watano waseme amen and amen and amen. Mungu akawabariki, Mungu akawainue, akawatendee mema, na have that conviction that God is going to take care of you. If at all you are going to submit fully and you are going to make him to be in charge of your life in the mighty name of Jesus. Ninawapenda sana na huwa nawaombea. Tumeweza kuingia katika mwezi wa February Show ni tatu ama program ni tatu. Ni vizuri uangalie kwa poster ambayo nimekuwekea pale. Tutakuwa tunapatana siku kama ya leo Sunday morning, kuanzia saa 2 hadi saa 3, saa 2:30 kwa ajili ya kwenda kanisani, na pia siku ya Tuesday 5 p.m. to 6 p.m., Friday 8 p.m. to 9 p.m. Unaweza nipata na tutaweza kuendelea kwa pamoja. So Mungu akawabariki sana na akawatendee mema. My numbers are there. Wale wako upande wa Facebook, namba yangu iko pale katika profile, iko hapo katika comment section ambayo iko pinned. Hiyo utaona iko na kakitu ka LED. Wale wako upande wa TikTok, namba yangu iko kwa bio. You can get it there. Utabarikiwa na Mungu atakuinua sana. Ukiwa na hitaji lolote ungependa tukaliombee, hakikisha ya kwamba umeweza kuzungumza nami na tutabarikiwa. So may God bless you. Have a blessed Sunday. Have a blessed month of February. Bye bye.